بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na muhadhara wetu tukizungumzia hatua kabla ya kufikia kutoa talaka. Tulizungumza jana, walillahi alhamdu wal minna, tukaona maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuambia wanaume waliopewa mamlaka ya talaka mikononi mwao. Allah subhanahu wa ta'ala anawaasa na kuwataka kuwasamehe wake zao kwa ile aya ambayo tulisoma katika surati At-Taghabun aya ya 14. Lakini kadhalika tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallama anaunasihi umma na kubainishia umma juu ya sifa ya umbile la jinsia ya kike kwamba ni umbile lenye udhaifu, hivyo ishini nao kwa uvumilivu na mstahamala, mpaka tukafikia kusema kwamba hakuna nyumba ambayo haina matatizo, hakuna nyumba ambayo wenye kuishi kwenye nyumba hiyo hawatofautiani katika mitazamo. Ikafikia kusema mpaka nyumba ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilitokea mambo katika nyumba hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahdid na vitisho vikubwa pamoja na makemeo kuambia wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna, mpaka mwisho wa aya. Na tukaahidi kwamba leo tutasoma hadithi moja kuonesha yaliyopita katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu mtume huyu ni kiongozi wetu, ni ruwaza yetu njema, na yanayotokea katika nyumba yake hutuliwaza sisi kwamba ikiwa haya yametokea kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani sisi? Kwa nini yasitokee kwetu haya na zaidi ya haya? Kwa hiyo ndani yake kuna kuwa na taslia, liwazo, wanaliwazwa waumini wa Kiislamu. Hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Anas, kana linnabii sallallahu alayhi wasallama tis'u niswa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na wake tisa. Wake tisa Ni wale ambao wamekufa akawaacha, radhiyallahu anhunna, ambaye ni Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, Hafsa bintu Umar, Sauda bintu Zam'a, Zainab bintu Jahshi, Ummu Salama ambaye ni Hindu bintu Suhail, Ummu Habiba ambaye ni Ramla binti Abi Sufyan, Maimuna bintu al-Harith, Juwairiya bintu al-Harith, Safiya bintu Huyay katika Mayahudi wa Bani Nadhir, Safiya bintu Huyay bin Akhtab. Narudia kwa haraka: Aisha, Hafsa, Sauda, Zainab, Ummu Salama, Ummu Habiba, Maimuna, Juwairia na Safiya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao hawa mama zetu radhiallahu anhunna. Fakana idha qasama bainahunna, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapogawa zamu baina yao, la yantahi ila almar'ati alula illa fi tis'in, harudi kwa wa kwanza mpaka zipite siku 9. Maana yake alikuwa akigawa zamu siku moja moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakunna, wakawa hawa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama yajtami'na kulla laylatin fi baiti allati ya'tiha, wakawa hawa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wanakusanyika kila usiku fi baiti allati ya'tiha, katika nyumba ya mwenye zamu ambayo Mtume huja kwenye zamu katika nyumba hiyo. Ilikuwa ni ada yao akina mama hawa radhiallahu anhunna. Kwa maana mfano leo Mtume zamu yake sallallahu alayhi wasallama iko kwa Maimuna bintul Harith, basi watakuja wote katika nyumba hiyo. Wakati gani? Usiku, kabla ya kufika wakati wa kulala. Wanakuja wanazungumza, wanahadithi, sababu kuna mmoja hajamuona mume wake labda kwa kitambo fulani, alidharurika naye wakati wa zamu yake, basi atakuja hapa watahadithi pamoja na Mtume Muhammad mume wao sallallahu alayhi wasallam. Ukifika wakati wa kulala, kila mmoja anachanguka anaingia kwenye chumba chake, sababu nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa sehemu moja, kwamba hapa na hapa iko nyumba ya fulani, hapo mbele kwenda hapo ni pa fulani, hapo mbele kwenda huko ni pa fulani. Palikuwa hivyo. Sio kwamba labda mtu anawake mmoja akamweka Mbagala rangi tatu, mmoja yuko huko Kawe ndani ndani huko Midurweni. Anasema fajaat Zainabu, akaja Zainab, Zainab bintu Jahsh. Katika wake wa Mtume wawili wanaitwa Zainab, Zainab binti Jahsh na Zainab binti Khuzaima. Fajaat Zainab, akaja Zainab. Famadda yadahu ilaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallama akanyoosha mkono wake kutaka kumgusa Zainab usiku. Akanyoosha mkono kutaka kumgusa nani? Zainab. Zamu ni ya nani? Zamu ni ya Aisha.
Wamesemaje ahlul ilm juu ya hili tendo la Rasul alayhi salatu wassalam kunyoosha mkono wake kutaka kumshika Zainab? Baadhi ya ahlul ilmi shurahul hadith wanasema ni katika hali ya mulatafa na mudaaba, cheza na mke wake, amtania mke wake, na hili linaingia katika husnul ishra, kule kutangamana kuzuri alikokuwa nako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Kamshika tu mke wake, hakuna ubaya, mke wake wa halali. Ikasema baadhi ya wanawazuoni wakasema dhanna annaha Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhani kwamba huyu ni Aisha. Kwa nini? Hakukuwa na taa zama hizo, kama zilivyokuja riwaya huyu huyu mama Aisha akielezea kwamba walam yakun fil buyuti anadhaka masabih, katika riwaya nyingine isiyokuwa hii. Katika majumba kipindi hicho hakukuwa na taa, taa zilikuja baadaye. Kwa hiyo alimshika kwa kudhania ni Aisha. Na wako waliosema alifanya hivyo kwa kuelewa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama si mwenye zamu huyu na amekuja kwenye nyumba ya Aisha, ila wenyewe hilo jambo wameliridhia, ilikuwa ni jambo tu la kawaida kwa wao. Ndipo pale wanasema hakuna ubaya ikiwa umekwenda kwa asiye kuwa na zamu kumsalimia, kumjulia hali, ikatokea ukamkumbatia, mkabusiana, ila tu hamkufika mwisho wa safari, hakuna ubaya katika hilo. Min ghairi masis, pasina kuingiza kamba kisimani, kama ilivyokuja riwaya nyingine. Kwa hakuna ubaya jimai ya mwenye zamu, ila akiridhia. Famadda yadahu ilaiha, akaunyoosha mkono wake mtukufu kuunyoosha kwa Zainab. Na mama Zainab na Aisha walikuwa wako kwenye kushindana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Aisha, alipoona ile hali akasema kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, hadhihi Zainabu, huyu ni Zainab, yani si mwenye zamu, mbona unamshika Zainab? Inaashiria hivyo, hadhihi Zainab. Anasema fakaffa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaurudisha mkono wake, akauzuia, hakuendelea kuunyoosha kwa Zainab. Anasema fataqawalata hatta istakhbata, fataqawalata, wakarukiana kwa maneno, huyu anasema na yule anasema, anasema na yule anajibu, yule anajibu na yule anasema. Taqawalata, wakazozana, washijar, kwa sababu ya wivu. Shurahul hadithi wanasema, nanyi mnaelewa mazingira jinsi yanavyokuwa, kwa mwanamke huyu anasema na huyu anasema. Na si mara ya kwanza Hafsa nani Zainab na nani na Aisha, si mara ya kwanza hii. Maana walikuwa yani ni katika wake wenza wa Rasul alayhi salatu wasalam ambao walikuwa wakishindana hasa ni Zainab na Aisha, kama alivyosema Aisha katika baadhi ya riwaya, wa hiya allati kanat tusamini, Min azwaji nabii sallallahu alayhi wasallama. Hivi ndivyo alivyosema Aisha kwenye hadithi ile ya kusingiziwa machafu. Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuteremshiwa wahai, kubainishwa hali jinsi ilivyokuwa na kutakaswa Aisha, alikuwa bado anauliza hapa na pale. Miongoni mwa aliyowauliza kuhusu Aisha na uvumi wa machafu kwamba amezini na Safwan bin Mu'attal, miongoni mwa aliyowahoji alimhoji Zainab. Anasema Aisha radhiallahu anha, saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh an amri, alimuhoji Zainab kuhusu jambo langu. Ma alimti, lipi ulijualo, au ma raaiti, kipi umekiona Zainab kwa Aisha na huyu bwana anaitwa Safwan bin Mu'attal. Akasema Zainab kumjibu Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ahmi sam'i wa basari, nalihami sikio langu, nalihami jicho langu. Wallahi ma alimtu illa khaira, wallahi hakuna nikijuacho kuhusu Aisha na huyo aliyetajwa zaidi ya khairi. Aisha akasema wa hiya allati kanat tusamini, na yeye huyo Zainab ndiye ambaye alikuwa akipambana na mimi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitaka kuwa juu nami, juu yangu. Tatlubu min al-uluwi war-rif'a wal-hadwa inda an-nabi, akitaka apate nafasi ya juu, apate hadhi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma atlubu, mfano wanayoyataka mimi. Hivi ndivyo alivyosema Ibn Hajar, maana ya tusamini kwamba tunashindana. Anasema Aisha, fa'asamaha Allahu bilwara, Allah akamkinga Zainab, mbali la kwamba ni mke mwenza anapambana na mimi, lakini kwenye hili Allah alimchunga kwa uchamungu aliyokuwa nao. Sababu wale waliozungumza mabaya wakasema, walikuja adhibiwa wakapigwa bakora, lakini Allah alimchunga Zainab. Akasema ahmi sam'i wa basari, nachunga sikio langu na jicho langu. Kwa nini? Allah amesema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, aya 36 ya suratul Isra. Usifuate usiokuwa na ilmu nayo. Inna as-sam'a wal basara, hakika sikio na jicho, wal fuad na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vitakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Maana yake kama alivyosema Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, la taqul ra'aytu wa anta lam tara, usiseme niliona ilhali hukuona, utakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Wasami'tu, nilisikia, wa anta lam tasma', ilhali wala hukusikia. Wa alimtu, nimelijua hili, wa anta lam ta'lam, ilhali wala hukulijua. Ndio maana akasema na kinga usikivu wangu, sikio langu na jicho langu, siwezi kuthibitisha hayo kwamba nilisikia au niliona, la, naogopa kwenda kuwa masul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio masahaba ambao wameleleka katika masala haya, hata kama jambo limemuhusu mke mwenza. Na mnafahamu kwamba mke mwenza anaitwa dharra katika lugha ya Kiarabu, dharratun. Kwa sababu gani ameitwa dharra? Dhara ya madhara, kwa sababu kila mmoja katika wake wenza anafanya juhudi kutaka kufanya jambo ambalo litadhuru upande wa pili.
Kwa hiyo angethibitisha kwamba kweli yasemwa hayo ya Rasulullah, nishasikia mimi hayo maneno, ingekuwa ni dhara kwa upande wa Aisha. Lakini Allah amesema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Akasema Zainab, ahmi sam'i wa basari. Kwa hiyo hawa nimelitaja hili tukio kwamba si mara ya kwanza baina yake na Aisha. Hata siku ile walipokaa wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam awatangazie Waislamu kwamba yeyote katika Waislamu anayetaka kupeleka zawadi kwa Rasuli alayhi salatu wasalam asisubiri mpaka Rasuli alayhi salatu wasalam zamu iwe kwa Aisha. Sababu masahaba walikuwa wanajua mapenzi ya Rasuli alayhi salatu wasalam kumpenda Aisha. Kwa hiyo ikawa anapotaka mmoja wao kupeleka zawadi husubiri ifike zamu ya Aisha. Ikifika zamu ya Aisha wanamiminika masahaba kwa Mtume alayhi salatu wasalam kumpelekea zawadi. Lile jambo halikupendeza kwa mama zetu ummahatul mu'minin. Wakakaa vikao. Kwenye kikao hicho hakuwepo Hafsa, hakuwepo Aisha, walikuwepo wake wa bwana Mtume waliobakia alayhi salatu wasalam. Jamani, tumwambie, aambiwe Mtume, aambiwe watangazie Waislamu na kwamba tufanyie uadilifu. Huu sio uadilifu kuhusu binti wa Abu Bakar Siddiq. Atangaze hadharani kwa Waislamu kwamba yeyote anayetaka kupeleka zawadi kwa Rasuli alayhi salatu wassalam apeleke popote atakapokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Si lazima kwa Aisha, liwe ni tangazo rasmi. Akatumwa nani? Akatumwa Ummu Salama, mkubwa wao Hindu bintu Suhail radhiyallahu anha. Ummu Salama akija kwenye zamu mwambie. Akaja Rasuli alayhi salatu wasalam siku ya zamu ya Ummu Salama. Ummu Salama akamwambia, inna nisaaka yanshudnaka Allaha ala adla, wakezo wanakuapiliza kwa Allah uwafanyie uadilifu, useme kuambia Waislamu kadha wa kadha wa kadha. Mtume akayaingiza sikio la kulia, yakatoka sikio la kushoto, akaliacha pale pale, hakusema kitu. Na hapa kuna mafunzo hapa. Mimi siku moja nilimuuliza babu yangu, mjomba wake baba wa jina wangu, ana jina kama langu, ana wake zake wawili wanakaa nyumba moja na wanapendana kuliko. Ikiwa kuna jambo fulani wameongozana kama mapacha hivyo, wanakwenda wanarudi, wako hivyo, nimewakuta hivyo, nimeondoka, nimewacha hivyo. Sasa tumekaa, muuliza babu, hivi umefanya nini hawa wake zako, mbona wanapatana hivi? Yaani sijaona wakagombana hata siku moja. Yaani yale mambo tunayosikia kwa wake wenza hapa kwa sijayaona hapa. Akanambia babu, sio kwamba hawana matatizo, wanayo, isipokuwa haijafikia ile kurushana maneno na nini. Lakini ukiingia chumba cha huyu kwenye zamu, basi iko siku atakwambia maneno kuhusu huyu. Sasa mimi kanifanya hivi, sio kadha, kafanya hivi, mimi sikupenda na nini. Sasa mimi nanyamaza kimya, naingiza kulia na yatoa kushoto, alafu namwambia nimeyasikia. Basi siku ya pili akawafuata tena, namwambia nimeyasikia. Wewe shughulika na shughuli zako nyingine. Mwisho anajua nitakuwa mpumbavu mimi. Hanambii tena. Na nikienda huku pia hutokea kama hayo. Ndivyo tunavyoishi. Sasa hapa angalia, Rasul alayhi salatu wasalam kaambiwa na Ummu Salama, kapiga kimya, kumsikiliza mpaka mwisho, kashughulika na habari zake. Kwa kuna funzo hapa tunapewa sisi. Wakaja siku ya pili, umemwambia, nimemwambia, kasemaje? Kanyamaza kimya, mwambie tena. Akaja mara ya pili, Rasul akaambiwa tena, akanyamaza tena kimya. Wakaja asubuhi, umemwambia, kasemaje? Kapiga kimya, mwambie tena mara ya tatu. Mara ya tatu walipomwambia Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia mama yetu Ummu Salama, La tuudhini fi Aisha, usiniudhi kuhusu Aisha. Wahi wa Allah haujawahi kunishukia ilhali nimejifunika shuka ya mwanamke yeyote miongoni mwenu, isipokuwa wahi wa Allah ulikuwa ukinishukia nikiwa nimejifunika shuka ya Aisha. Aliposikia maneno usiniudhi, na anajua madhara ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Akasema a'udhu billahi min adhaka ya Rasulallah, najikinga kwa Allah nisiendelee kukuudhi ewe mtume wa Allah, kuomba msamaha. Wakaja lile kundi lile ambalo lina habari hizi, ulimwambia? Nimemwambia. Kasemaje? Kanambia hivi. Mwambie tena. Akasema wallahi simwambii tena. Likawa limeishia hapo kwa mama Ummu Salama. Halikuacha lile kundi. Hapa tumwambie nani hapa? Hapa tumwiteni Fatima. Fatima si binti yetu? Binti yetu. Tumwiteni Fatima. Fatima, nenda kwa baba yako, mwambie wake zako wanakuomba uwafanyie uadilifu juu ya binti wa Abu Bakri Siddiqi. Wake wenza hao. Fatima akaondoka akaenda kwa baba yake akamweleza. Rasuli alayhi salatu wasalam akamuuliza, binti yangu, hukipendi nikipendacho? Akasema nakipenda. Akamwambia basi rudi. Akafika akawafikishia lile jibu, mwambie tena, siendi. Nani hapa? Wakaangalia sasa, nani anazozana na Aisha mara kwa mara? Nani na Aisha wako kwenye misuguano hapa? Hapa ni Zainab. Zainab, nenda wewe. Ndio huyu wa Zainab binti Jahsh. Walikuwa kwenye rika moja hivi, nafasi zao na ukaribu wao kwa Rasul kana kwamba ulikuwa ukikaribiana. Nenda Zainab. Wanasema akaenda Zainab mpaka nyumbani kwa Aisha. Rasuli yuko kwa Aisha alayhi salatu wassalam. Akaingia akaanza kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumzia hapa, tunazungumzia ukewenza hapa, walivyokuwa wakewenza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka huko kaenda kwa watu, kamshambulia mume, kamshambulia, kamshambulia. Baada ya hapo akageuka kumshambulia mwenye nyumba Aisha, akamshambulia, akamshambulia kwa maneno. Aisha anasema mimi nikawa namtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atanambiaje mimi? Mtume akaniambia subiha, tukana na wewe, tukane na wewe. Wale wenye wake wawili zikitokea siku zahma wajikumbushie haya yaliyopita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapata liwazo. Akasimama Aisha akasema, wanasema ahlul ilmi, akasema mpaka mate akamkauka. Alafu mwisho sasa ndio Mtume anamwambia Zainab, hadhihi bintu Siddiq, huyu kama ulikuwa humjui ni binti wa Abu Bakri Siddiq, ndio huyu. Ulama wakifanyia maelezo hiki kipande kwamba kwa nini Mtume, mbona Mtume kashajiisha hili jambo. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulima, kadhulumiwa. Kwa hiyo kujibu tuhuma, kujibu mashambulizi muda kuwa hutochupa mipaka, hakuna ubaya. Na kumwambia kwamba huyu ndiye binti wa Abu Bakr Siddiq, yani alivyo Aisha kama baba yake. Hamwanzi mtu wa Abu Bakr Siddiq mpaka anzo yeye, ndio huyo Aisha. Na baada hapa ahlul ilm wakatoa fawaidi nyingi katika hii hadithi.
Hiki ni kipande nimekiweka kueleza wewe kwamba si mara ya kwanza baina ya Zainab binti Jahsh na kadhalika nani Aisha, bali kadhalika kuna ile hadithi walikuja wageni nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye zamu alikuwa ni Aisha, akachelewa kutoa nini ikramu kwa wageni. Mgeni akija atakuwa mke ajishughulishe haraka haraka, chochote kile kitoke. Mazungumzo yanakwenda na huku watu wanakunywa au wanakula au wanatafuna tafuna. Kwa hiyo akatoka Zainab akaleta chakula. Aisha akaona kwamba kaingiliwa kwenye zamu yake, akapiga mkono kile kibakuli, vunjika vunjika huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaokota kile chakula akakifutafuta akawapa masahaba. Alafu akawaambia wale walihudhuria, gharat ummukum, mama yenu amepandwa na wivu. Gharat ummukum, mama yenu amepandwa na wivu. Alafu alipondoka akamwambia amlipe kibakuli chake. Haikuwa ni haki. Haya yalikuwepo katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na hadithi yetu. Fataqawalata, wakatupiana maneno Aisha radhiyallahu anha na Zainab, hatta stakhbata, mpaka sauti zao zikawa juu, alat aswatuhuma. Na kwenye riwaya hatta stakhbathata, mpaka wakazungumza maneno machafu kwenye kutukanana pale, istakhbathata. Ima wameiweka hiyo, na kwenye riwaya aliyopokea Al-Qadhi kutoka kwa baadhi yao, hatta istahathata, mpaka wakamwagiana mchanga. Kwa ima imekuja hii au imekuja lafdhi hii ya pili kwa maana wakazungumza machafu, au imekuja lafdhi hii ya tatu kwa maana mpaka wakarushiana mchanga. Wa uqimati sala, huku mara swala inakimiwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipita nje unasikia hizo zogo. Famarra Abu Bakr ala dhalik, akapita Abu Bakr Siddiq katika mazingira hayo, anasikia nyumbani kwa Mtume kumewaka moto alayhi salatu wassalam. Fasami'a aswatahuma, akasikia sauti zao, sauti ya binti yake na sauti ya Zainab. Faqal, akasema Abu Bakr Siddiq kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ukhruj ya Rasul Allah ila salah, Mtume wa Allah, toka uiende swala, toka uiende swala. Wahthu fi afwahihinna turaba, wamwagie fumba la mchanga katika ndimi zao, katika vinywa vyao. Kinaya kwamba wanyamazishe, ukifanya hivyo huenda wakanyamaza. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akatoka. Faqalat Aisha, Aisha aliposikia sauti ya baba yake ile ikisema vile, akasema kuambia waliokuwepo, alana yaqdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salatahu, muda si mrefu mtume atamaliza kusali. Akimaliza kusali Rasul alayhi salatu wassalam, fayaji'u Abu Bakrin, sasa hivi atakuja Abu Bakri. Fayafalu bi wa yafalu, atanifanya hivi babangu na atanifanya hivi Abu Bakr. Yani Abu Bakr atakachonifanya leo hapa, hatanichapa, atanipiga. Nikuja riwaya Abu Bakr alimpiga Aisha, nikuja riwaya wakasema ahlul ilm, kuolewa binti hilo halipelekei kwamba baba au mama yake akitaka kumuadabisha kwenye makosa akazuiliwa. La, ana uwezo wa kumuadabisha binti yake, mke wa mkwewe, uwezo huo upo, kama alivyofanya Abu Bakri kwa Aisha. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salata, alipomaliza Rasuli alayhi salatu wassalam kusali, ataha Abu Bakrin, Abu Bakri alimwendea Aisha. Faqala laha qawlan shadidan, akamwambia maneno makali.
Hayakutajwa hapa, akamgombesha na vitu kama hivyo. Mwisho akamwambia atasnaina hadha Aisha, wewe kweli ni wa kuyafanya haya? Wewe Aisha ni wa kuyafanya haya? Hii ni hadithi amepokea Imam Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik. Hadithi hii inaonyesha nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashakil yaliyowahi kupatikana katika nyumba yake, lakini hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake yoyote, na wala hakupupia kupiga. Kwa nini wanasema ahlul ilmi? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akichunga umbile la mwanamke aliloumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwahi kupiga, na hata huyo Aisha na maneno anasema hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake kumpiga mtumwa wala kijakazi wala yeyote, isipokuwa ikichupwa mipaka ya Allah. Lakini kwa ajili ya nafsi yake kaudhiwa, kafanywa kadha, hajawahipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika utukufu wa tabia zake alizokuwa nazo alayhi salatu wasallam. Na sisi huyu ndiye ruwaza yetu njema ambaye tunamuiga. Kwa kwenye hili tumeelewa kwamba hakuna nyumba ambayo inakosekana matatizo. Vipi yanatibiwa matatizo hayo? Watu katika hilo ni kama vile madini yako ya ghali, yako ya kawaida, yako ya kati na kati. Manake watu tabia zao kwenye kutibu matatizo yao nyumbani wametofautiana. Enyi waume, ewe mume wa Kiislamu, Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uwe na subra kwa mkeo, na amekutaka utangamane naye kwa wema hata kama humpendi. Anasemaje kwenye Qur'an? Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa aya 19, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni nao enyi wanaume hao wanawake kwa wema, ishini nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, kama ikitokea mmewachukia. Aya haikusema fatalliquhunna, wapeni talaka, haikuja hivyo. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia, fatalliquhunna, waacheni. Haikuja hivyo. Imekujaje aya? Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kuna mazingatio mengi hapa. Ikitokea mmewachukia, basi endeleeni kuwa na mstahamala nao. Fa in karihtumuhunna fa'asa, hiyo fa hiyo wanaita alfasiha, manake imebeba jumla ya maneno yaliyohadhifishwa, yameondolewa maneno hapo kwa hiyo fa. Fa in karihtumuhunna, kama ikitokea mnayochukia wake zenu, basi kuchukia suluhisho lake si talaka. Endeleeni tu kustahamili huku kuna kumuomba Allah, kwani huenda mkachukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, alafu Allah kwenye hicho hicho kibaya mnachokichukia akajaalia kupatikana kwa kheri nyingi kabisa. Haya si maneno ya mwanafalsafa kwamba kakaa amebuni mtu akasema muongo mkubwa huyo. Mwanafalsafa asema mimi nitamuelewa vipi mwana kwenye mambo haya? Hapana, hapana. Haya ni maneno ya Allahu khaliquna ilahuna, Mola wetu, muabudiwa wetu, anayetujua sisi wa kiume, anayewajua viumbe wake wanawake. Kwa hiyo ulama wanasema maana yake endelea kumfanyia ihsani hata kama imetokea kwamba humpendi tena, endelea kumfanyia ihsani.
Kumfanyia alhanan, kumfanyia alatf, hata kama humpendi. Ukifanya hivyo kwa kuifanyia kazi aya, utalipwa na Allah. Hukumwacha kwa sababu aya imekutaka uendelee naye na huku humpendi, lakini umeitii aya, umetii bila ya shuruti. Unalipwa hulipwi? Unalipwa hulipwi? Unalipwa. Kwa nini? Wanasema lianna hadha min babi al-ihsani ilaiha, kufanya hivi kudumu na kubaki katika uvumilivu na mstahamala ni katika mlango wa wewe kumfanyia ihsani. Unao uwezo wa kumwacha, lakini aya imekwambia endelea. Kwa hiyo limeingizwa hili katika mlango wa kumfanyia ihsani, utalipwa, na hili limeingia kwenye mlango wa kumfanyia ihsan. Au Allah atajalia khairi nyingi, katika hizo khairi nyingi wanasema ulama, Allah akakuruzukuni na huyo mwanamke usimpenda mtoto, Allah akakupa manfaa wewe kupitia mtoto huyo. Ulikuwa umwache mama yake, ulikuwa umwache mama yake, lakini ukapiga moyo konde, ukavumilia, ukatasabbar. Waman tasabbara yusabbiruhu Allah. Allah akakujalia ni khairi, kikazalika kitoto, mkakisomesha, mkakafanya kadha. Kitoto hicho Allah akakipeleka kikapanda ngazi, kikapanda ngazi hicho, akawa fulani mkubwa mahala fulani. Baba akimwona mwanawe anafurahi, mama akimwona mwanawe anafurahi, wanajifahari wazazi wawili kupitia mtoto wao ambaye huenda asingekuwepo kama si subra ya baba. Haya tunayo hatuna jamani? Haya tunayo, tunaishi nayo, yapo mtoto. Kupita huyu mtoto yakazidi mapenzi ya wazazi wawili kwa sababu ya mtoto. Mwanangu hapa mwenetu anasema amekuja, mama nani amesema Abdallah atakuja na atavunja hii nyumba yote. Amesema hii nyumba bwana nyumba ya kizamani, na ametuambia kwamba atatuma kigari kiko kwenye maji kinakuja cha kutembelea. Abdallah huyo aliyezaliwa. Kheri sio kheri? Kheri. Mama anatembea, anakwenda maharusini, amechafuka kwa madhahabu, vidole vimechafuka madhahabu, masikio yananing'inia hivi dhahabu. Baba kanzu nyeupe mashallah, na kikoti chake na kofia yake, kwenye baraza za kahawa ananukia uturi masaa 24. Yeye akifika yeye ndo anatoa ofa ya kahawa. Nini kila mwezi anarushiwa na Abdallah chochote kitu. Kheri sio kheri hii? Kheri. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Katika khairi kathir ni mtoto. Mtoto ambaye Allah atakunufaisha wewe kupitia mtoto huyo, bali akaunufaisha umma kupitia mtoto huyo, na akawa huyo ni miongoni mwa ambao watakuombea dua baada ya kufa kwako. Hayo wanazungumza ahlul ilm. Ila ghairi dhalika min almanafi'i almar'iyya, paka manufaa sio kwa hayo, katika manufaa yanayoonekana ala alwaladi salih, yanayoonekana kwa mtoto mwema. Hii ni khairi ambayo huenda wewe mwenyewe ungeipiga teke lau usingelikuwa umesikiliza maelekezo ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ulama wakifasiri hii aya, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, katika khairi ni nyingi, lakini miongoni mwazo ni mtoto mwema. Tatizo kwamba sisi hatujui yaliyopo mbele, ndio tatizo letu, kwamba mimi bwana basi ustahimili, kuwa na subra, mvumilie mwenzako, usikate tamaa, huenda akaja akabadilika. Mimi hapana, mimi bado penzi sina. Ahlul ilm wanasema sisi hatuishi na wanawake kwa mapenzi, mapenzi yanatengenezwa. Wewe ulimuoa binti ya watu, hamkuwahi kukutana mahala kokote. Tuzungumzia wale wanaoa kisharia, binti hamjui huyu wala huyu hamjui huyu, kaja kuoneshwa tu ndio huyu hapa, umemuona? Umemuona, umemridhika naye, nimeridhika naye, lete posa.
Ndio hivyo? Lakini wakishaingia kwenye ndoa yanatengenezeka yale mapenzi, si ndio? Yanatengenezeka, yanatengenezeka, yanakuwa, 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 mpaka ikitokea labda huyu mume Allah amechukua roho yake, amekaa eda huyu bwana, kuna posa bwana, mimi sikubali kuolewa na mwanamume yoyote, siwezi jua kwamba atakuwa kama marehemu fulani. Wako watu wanazeeka sasa hivi. Mimi namfahamu mama mmoja anasema marehemu mume wangu sijapata poona kama marehemu mume wangu. Anakwenda kwenye uzee sasa hivi, anakwenda kwenye uzee. Mimi sijaona kama marehemu mume wangu, insha Allah nitakumbana naye janna. Kwa nini? Mahaba yaliingia baina yao katika maisha yao. Kwa hiyo anaona kwamba siamini wanaume wengine watakuwa kama yule kweli, siamini. Kwa mahaba ni mambo yanatengenezeka. Kwa hiyo kusema kwamba sina mapenzi naye nitaishi naye vipi? Endelea. Kama kuna tabia imekupelekea akawa hivyo, huenda akabadilika. Huenda akabadilika. Simkatie tamaa mtu. Simkatie mtu tamaa abadan. Lakini tatizo kwamba wanadamu hawajui yaliyopo mbele. Ukisoma kisa cha mamake Musa alipoagizwa na Allah tabaraka wa taala afanyeje, amtupe mwanawe kwenye mto fil yammi, hajui yaliyopo mbele, si ndio? Ni jambo rahisi kwamba bwana wewe Firauna ala fil ardh waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisaahum. Malizia, Allah anasema inna fir'auna ala fil ardh, Firauna amejikweza katika ardhi. Amejikweza, kuna kujitweza na kuna kujikweza. Ala, amejikweza, amejinyanyua, amejipaulua katika ardhi. Waja'ala ahlaha shi'a, akawajalia watu wake kuwa ni mapote pote, tofauti tofauti, anatasarraf kwao namna anavyotaka. Yastadhifu ta'ifatan minhum, analinyongesha kundi miongoni mwao. Analinyongesha kundi gani? Kundi la Bani Israila, kundi ambalo ndilo lililofadhilishwa na Allah kuliko wote katika walimwengu zama zile. Ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Imekuja hivyo, mimi nimekufadhilisheni kuliko wote katika kipindi kile. Yani watu wote wa zama zile, bora ya watu walikuwa ni Bani Israili, hawa ambao Firauna alitakiwa awaheshimu, yeye akawa yastadhifu, akiwanyongesha, akiwadhalilisha, akiwafanya kuwa ni watu duni. Yudhabihu abnaahum, anawachinja vijana wao wa kiume. Wayastahi nisaahum, akiwabakisha hai wanawake wao na akiwafanya vijakazi. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firaun alikuwa ni katika wafanyao uharibifu. Mamake Musa akaambiwa amtupe mtoto wake kwenye aliyam. Yam ina maana bahari, yam ina maana ya mto, mto Nile. Sasa kuambiwa mchukue mtoto wako mchanga mtupe kwenye mto, maana yake muangamize, ndio? Yaani kwa akili ya kawaida, mwanangu huyu nimchukue nimtose baharini, akili haraka haraka inakuja kwamba huyu anakwenda kufa. Tatizo letu hatujui al-awaqib. Lakini nani anayetupa maelekezo haya? Ni nani? Ni mwanafalsafa? Ni profesa? La, ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akawa alisita mamake Musa alayhi salam. Kwa nini hakujua madha yantawi waraa dhalika alilqa min alkhair lilumma? Hakujua Kwamba kumtupa Musa katika mazingira yale, nyuma yake kuna nini? Kutakuja kutokea kheri gani? Hakujua kwamba huyu atakuja kuwakomboa huyu watu, huyu ndiye mkombozi wa Bani Israili. Ukisoma zile aya za suratu Shuara, Allah anasema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun. Anazungumzia Firaun na watu wake, tayari serikali imeshahama, tukawatoa min jannatin wa uyun, kutoka katika mabustani mazuri waliokuwa nayo na chemchemu walizokuwa nazo, wa kunuzin, na hazina za mali mbalimbali, wa maqamin karim, na vyeo vikubwa vya heshima. Kadhalika wa awrathnaha bani Israil, kadhalika tukawarithisha hayo waliokuwa nayo kabila la Qibtiya, Firauna na watu wake, tukayarithisha hayo tukawapa Bani Israil. Nani ameongoza hayo? Yule ambaye mama yake aliambiwa amtose kwenye mto. Mwisho wake ulikuja huu, lakini hakujua mama yake Musa. Alionelea kwamba akimtosa akija akishikwa na watu wa Firaun, Firauna atakuja kumuua. Allah anasema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, ukawa moyo wa mama yake Musa farigha, mtupu, hauwazi isipokuwa unamuwaza mwanawe. Hakuna fikra nyingine inayoingia kwenye moyo wa mama yake Musa, uwazi isipokuwa unamuwaza Musa. Inkadat latubdi bihi, alikaribia mama yake Musa adhihirishe, jamani, yule mwana nilimtosa kwenye maji ni mtoto wangu. Alikaribia aseme hivyo. Laula arrabatna ala qalbiha, lau kama sisi kuupa thabati moyo wake, tukausubirisha moyo wa mama yake Musa, litakuna minal mu'minin. Sababu Allah pamoja na yote haya alishamwambia wa uhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, alafu akamwambiaje? La takhafi wala tahzani, usiogope wala usiwe na huzuni. Lakini bado ni mzazi huyu, tena ni wa kike. Mola wake alishamwambia usiogope, mtupe kwenye maji, mtengezee, mweke kwenye tabuti, sanduku, tupa kwenye maji. La takhafi wala tahzani, usiogope wala usiwe na huzuni. Mola wake akamwahidi inna radduhu ilaik, huyu utakayemfanya hivyo mwishoni tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, tutamfanya ni katika mitume. Alishaambiwa na Mola wake, ilikuwa hakuna tena haja ya wasiwasi. Hajui mwisho utakuwaje, lakini mwisho ndio huo aliozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa ikapatikana. Fakharajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani Israil. Kwa hiyo sisi ndiye Mola huyu huyu aliyemwambia mama yake Musa haya maneno, ndiye huyu huyu anayetuambia fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khaira kathira. Anaweza mwanamke akawa ni sharisatul khuluq, ana tabia ngumu, tabia mbaya, anaweza akawa hivyo, ulama wanasema. Lakini mbali na tabia hiyo, ana tabia nyingine yuko nayo, anapenda kusoma. Anaweza akawa ni mkali. Wako wanawake wana tabia hiyo, mkali, mkali mpaka kwa mume, sio kwa watoto tu, mpaka kwa mume wake. Wako wanawake wana tabia hizo. Anaweza akawa ni mtu msununu, anaweza akawa, lakini kwa upande mwingine anapenda darasa, anapenda kusoma Qur'ani, anapenda kuhifadhi hadith. Baada alfajr unamsikia na Qur'ani yake anasoma, mara unamsikia anahifadhi kitabu fulani hivi matni. Muda wa sala ukifika amewamsha watoto, amewatawadhisha, haya swalini, hupati tabu ukimuona. Kwa hiyo kuna tabia huzipenda, lakini kuna tabia unaipenda kutoka kwake. Ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba asimchukie muumini wa kiume muumini wa kike, kwa maana mume asimchukie mkewe chuki ya mwanzo mpaka mwisho. In sakhita minha khuluqa, kama atachukia kutoka kwake tabia fulani aliyokuwa nayo mkewe mbaya, radhiya minha akhar, ataridhia kutoka kwake tabia nyingine itakayomridhisha. Hadithi kaipokea Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira. Kwa maana usimchukie mkeo chuki kubwa inayopelekea mpaka unamdhulumu. Umemchukia chuki kubwa iliyopelekea mpaka ukawa unampuuzia, humjali, humthamini. Usifikie huko, ana mazuri yake huyu, mabaya anayo, lakini na mazuri pia anayo. Kwa hiyo tumia fursa ya yale yanayokuridhisha kuziba mwanya wa yale yasiyokuridhi. Hii ndio maana ya hadithi kama wanavyozungumza ahlul ilm. Sema kwamba simpendi mimi mke huyu wala simtaki tena mimi, ila hali ni mtu muhsina. Wakija wa ndugu zako anawakarimu, baba yako anamheshimu, mama yako anamheshimu, muhsina, mzuri wa tabia, samha, hania, ukamwacha kwa sababu eti mapenzi yameshakwisha. Wanasema ahlul ilmi, hatuwaachi wanawake kwa kuwa mapenzi yamekwisha. La, wewe ukiwa unaacha kwa kuwa sina mapenzi naye, wanasema jikague. Mwisho katika hili, mume chukua wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutaamaliana na watu wengine. Kuna wasia mwingine Mtume amekupa katika kutaamaliana na watu wengine. Wasia gani? Wa kutoghadhibika. Hadithi ya Abu Huraira alitaja al-Imam al-Bukhari. Bwana mmoja wa kisahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini, ni usie. Qala, Mtume akamwambia, la taghdhab, usikasirike. Ulama wanasema hakusudii Mtume kwamba usiwe na ghadhab, kwa kuwa ghadhab ni jambo lipo kwenye maumbile. Ni sawa na kumwambia mtu usicheke wakati kicheko kipo kwenye maumbile. Kwa hiyo usikasirike haina maana hiyo. Maana yake epuka sababu za ghadhabu. Epuka sababu za ghadhabu, za kughadhibika ziepuke. Au kisha ghadhibika usifanye yale ambayo kwamba hayatohimidiwa mwisho wake. Jitahidi kupambana na ghadhabu yako. Na hapa ndipo anapoonekana mtu nguvu zake. Nguvu za Muislamu hazionekani kwenye miraba, kwa maana miraba minne, ana miraba kadha. Laisa shadidu bisur'a, inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Si mkali, si mwenye nguvu yule ambaye huwaangusha watu kwenye miereka kwa mabavu yake, akamlaza mtu ardhini, yule mtu akashindwa kusimama. Ana mabavu huyo, asiye huyu mwenye nguvu, siye. Mtume anasema hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa kughadhibika. Kwa hiyo ghadhabu yake haileti athari mbaya. Ndio maana aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata kwenye Uislamu kadhi au hakimu akighadhibishwa na mtuhumiwa haruhusiwi kutoa hukumu, haruhusiwi, marufuku, aghairishe kesi. Kwa nini? Amekasirika. Akija akirudi tena siku nyingine aendelee na hukumu yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu yule sahaba aliyemuomba wasia, la taghdab, usikasirike. Yule bwana akarudia tena, ni usie chengine ya Rasulullah. Mtume akamwambia la taghdab, ni usie tena. Mtume akamwambia la taghdab. Hivyo hii hadithi inatufundisha kwamba tunatakiwa tusiwe sisi kama yule mtu ambaye anashindwa kuitamallaki nafsi yake wakati wa kughadhibika. Anapoghadhibika, ghadhabu yake inampelekea kwenye kuvuka na kuchupa mipaka mpaka akafisidi dini yake au akafisidi dunia yake. Wangapi wameachana kwenye mazingira kama haya ya ghadhab, baadaye yakaja majuto.
Amemaliza talaka na bado wanatakana. Wako wengi sana. Talaka zimekwisha. Ni msukumo wa ghadhab. Ghadhabu ambayo ni madkhal, kichochoro miongoni mwa vichochoro anavyopitia shetani. Shetani hukuingia wewe baada ya kuwa mipaka yako, himaya yake imekuwa dhaifu. Ukighadhibika umemrahisishia shetani kukuingia. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona masahaba, sahaba mmoja na wenzake na mwenzake wamezozana, mmoja jicho limemuiva, jicho limemuiva jekundu, mishipa imemsimama. Anawaambia masahaba, mmeona huyu, mimi nalijua neno ambalo lau kama huyu atalitamka sasa hivi itamuondoka hii hali. Neno gani? Aseme a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bas, kwa kuwa shetani alipoona udhaifu wa himaya kwenye jengo la mwili wa huyu amepenya. Kwa ghadhab ni madkhal, kichochoro anachopitia shetani. Ghadhab. Wamejuta wengi kwenye ghadhab. Wengine sasa imetokea wanatafuta hila. Mimi kuna dada mmoja ananiambia, sasa naomba unioe, hata tukae wiki moja tu, mimi niko tayari. Kwa nini? Namtaka mume wangu. Nikamwambia wewe jahili kweli, uleta mambo ya muhalili na muhalili hapa haramu, wallahi alazim. Na wana watoto, na huenda wengine wanayafanya haya wanafanikiwa. Yaani mtu anaolewa, baada ya hapo atafuta vurugu yoyote, afanya vurugu yoyote kwa mume apewe talaka, ili arudi kwa mume wake wa zamani ambaye alishamaliza talaka tatu. Kwa kuelewa kwao kwamba aya ya Qur'ani inasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hudud Allah wa tilka hududullah yubayyinuha malizia liqaumin. Almuhim, kama atamuacha talaka tatu, fa in talaqaha, wanasema ay thalathan, akimuacha talaka tatu, fala tahillu lahu min ba'du, hawi halali mwanamke huyo kwa mwanamme huyo, hawi halali. La tahillu lahu, hii tahillu ni mwanamke, la tahillu lahu min ba'd, hawi halali huyo mwanamke kwa mwanamme huyo baada ya hapo, mpaka aolewe mwanamke na mume mwingine. Fa in talaqaha, huyo mume mwingine sasa kama atamuacha tena, kumwacha kwenyewe sio kwamba wameoana hawajaingiliana, mpaka waingiliane. Kumwacha kwenyewe kuwe kumetokamana na ridhaa ya mume, sio kwa shinikizo. Wanasema ahlul ilm, ikitokea amemwacha kwa shinikizo kwamba bwana, nilikwambia wewe ukae naye miezi miwili, mbona siku za pita, mwache. Shinikizo hili. Hata akimwacha, wanasema ahlul ilm, bado hawi halali kwa huyu mwanamme. Hata ukimtuma muhalili mwingine akakaa naye wiki tatu, hawi halali kwa mwanamme huyu wake wa mwanzo. Hata akija mwingine wangapi wangapi, muda wa kuwa kuna mchezo umechezwa, si kwamba mtu amekuja mwenyewe ameoa, alafu kuna mambo yametokea kwa ridhaa yake, kwa hiari yake, akaona kwamba siwezi kuendelea na huyu. Kwa hiyo akiwa katika hali sio kuwa hii, haendelei kuwa ni halali. Kwa hiyo atakuwa anachezewa tu dada wa watu, kutaka kuhalalishiwa mume wake wa mwanzo, na haiwi halali. Na akimuoa kwenye mazingira hayo anazini naye. Hao ndio wanasema ahlul ilm. Haya yote ni nini? Natija ya ghadhab. Yule alipandwa kichwani, yule akapandwa kichwani. Kwa nini? Mimi kukaa na wewe basi navumilia mengi tu mimi. Wewe mke katika wake wewe. Wakitajwa wake utasimama wewe. Na yule kwambia kwenda huko mume wewe, mume gani wewe? Wewe mume gume gume wewe, mume suruali. Mwanamume suruali, kwenda huko. Mwanamke Tena hasa ukipata mwanamke mwembamba anakuwa msumbufu, sasa waweza akataka kupigana na wewe. Sio wana ujasiri gani wanawake wembamba? Sio wote. Kwa hiyo ghadhab inakupelekea unachupa mipaka, utatoa maneno yasiyokuwa na maana, unaweza ukatukana, ukamtukania mama yake, na yeye anaweza akakutukania mama yako. Wallahi alazim, matusi ya nguo hupelekea ataqatu, watu wakakatana pande hili na pande hili, bali huenda mwisho ukamuudhi yule uliyemghadhibisha, ukampiga, ukamvunja, ukafanya kadha, ukamtoa ngeu na vitu kama hivyo. Na kama tulivyosema kwenye ghadhab hupatikana njia ya shaitan. Shaitani akikuingia anakupa taswira ya kosa lililokuwa dogo ambalo mlikuwa mna uwezo wa kukaa sekunde mbili mkalimaliza. Shaitani analisawirisha lile linakuwa kubwa kama jabali, kwamba kosa hili hasameheki, huyu aondoke kwa kosa hili. Hapana, shetani amelisawiri lile limekuwa ni kubwa kabisa. Na shetani hapa anamuingia mume kwenye ghadhab na anamuingia mke kwenye ghadhab. Akimwingia mke anamkumbusha mabaya, salbiyat za mume. Nakumbuka huyu siku ile ya mwanzo, nakumbuka huyu, unakumbuka mume wako maneno aliyosema ule mwaka wa mwanzo wenu wa ndoa, lile tukio unalikumbuka lile. Na mwaka wa pili unakumbuka alichokifanya kule kwenu huyu. Unakumbuka mwaka wa tatu, sijui mwaka wa ngapi, unakumbuka alifanya kadha. Unakumbuka kwenye safari yake aliposafiri akaenda kule wapi akafanya haya na haya na haya. Alafu pia anamwingia mume, anamkumbushia madhaifu na salbiyati za mke wake. Huyu hajui kupika. Kwanza mke gani hajui kupika? Hajui kupika huyu? Mara ngapi amekulisha maravya ravya? Hajui kujipamba. Mke gani huyu hajui kujipamba? Mke gani hajui kutandika kitanda huyu? Mke gani sijui hajui kadha? Mke gani akitembea anakwenda mbele kama vile anarudi nyuma? Mke gani huyu? Mke huyu anakupa salbiyat, yani yale mabaya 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 ya mke, kiasi kwamba ukimuuliza mtu mwanandoa mmoja hakuna mazuri kwenye miaka yote, anaweza akasahau mazuri ya mwenzake. Huyu sidhani kama kuna kheri kamtendea huyu. Ndio kama alivyosema Mtume swalla sallam, ukimfanyia ihsani mwanamke mwaka mzima kisha akaja akaona baya siku moja tu, anakwambia ma raaitu minka khairan qattu, sijawahipo mwanamume wewe kuona khairi yako. Una khairi wewe? Umemfanyia wema na ihsani mwaka mzima, umekosea kibinadamu siku fulani, yale makosa yanakuwa yako mbele yake, yale mema ameyatupa nyuma ya mgongo wake. Shetani amemsimamia, anamkumbusha salbiyat, anamsahaulisha ijabiyat, anampa hasi, anamnyima chanya, anayasahau salbiyat na ijabiyat. Mwisho anaona kwamba mimi siwezi kuendelea na hii ndoa, vumilianeni, kuna kubwa lipi jamani, simkae. Kwa huyu, kwa haya anifanyia huyu, mimi siwezi kuendelea naye, siwezi kuendelea naye. Shetani huyu ndiye yule anayefurahi ndoa kuvunjika. Tulisoma hadithi yake ile, tuliwahi kusoma. Shetani anafurahi ndoa kuvunjika kuliko kufurahi shekhe kwenda baa, kuliko kufurahi mtu kumua, kijana kumua baba yake ili amrithi. Yani anaona kwamba dhambi gani hilo. Akikaa kwenye kiti chake kwenye bahari anasubiri vikosi vyake kurudi vimpe taarifa, wewe umefanya nini? Mimi leo nimeshawishi kijana amemuua babake ili arithi mali. Shetani anamwambia ndio kitu gani hicho? Umefanya nini wewe huko? Mimi nimemtoa shehe msikitini, shehe anaimba mziki sasa hivi, shehe mkubwa mjini. Kitu gani umefanya wewe? Wewe huko? Mimi shehe ameonekana kwenye stage anacheza mziki. Wewe mimi, mpaka aje yule atakayesema kwamba mimi leo nimevunja ndoa. Nimevunja ndoa.
Fulani na fulani hakuna tena ndoa, imevunjilia mbali huko. Shetani anampigia makofi na anamwambia njoo wewe, watakao ukae karibu na mimi hapa kwenye kiti, wewe ndiye wewe, anasema hivyo. Sasa ulama anasema angalia faida ya ndoa na neema ya ndoa, angalia anavyofurahi shetani. Yaani madhambi mengine yote makubwa yale hakuyaona kitu, lakini kutengana kwa wanandoa, angalia hii furaha yake. Kwa nini amefurahi furaha kubwa kiasi hiki? Kwa sababu ya yale manufaa yanayopatikana kwenye kudumu kwa wanandoa kwenye ndoa yao, na hasara inayopatikana na mabaya kwenye kuvunjika kwa ndoa. Mengi yanapatikana. Shehe kwenda baa, shehe kuimba mziki, shehe kufanya kadha, ni kosa la mtu mmoja tu limeishia kwake. Lakini kwenye kuvunjika kwa ndoa hili si la mtu mmoja. Kuna mafasidi mingi yanapatikana. Wewe ukimwacha binti ya watu, wale mashemegi zako watakupenda? Mashemegi wale mshamwacha dada yao, alafu wewe unapita kwenye kazi yake, shemegi salamu aleikum, hata kuitikilia tu wa alaikum salam. Ukipita hapo kwamba kwenda zako, pumbavu nini? Ukipita barabarani ukutana na mkweo, mamkwe, mamkwe, salamu aleikum, hamjambo, hata kuitikilia. Mwingine wala hakuitikilii, si ndio hivyo? Kwa hiyo halishii pale tu, mkweo wa kiume, mkweo wa kike, shemegi zako wa kiume, shemegi zako wa kike, familia ya mke uliomuoa upande wa kwao, naam, kwa ujumla wake, na familia yenu kadhalika, madada zako na dada zake hawatokaa sawa. Lakini kadhalika watoto kama mliwapata, ndio chanzo cha kufisidika akhlaq za watoto ni mtengano wa wanandoa. Hawa wameyathibitisha ulama utarbia. Miongoni mwa sababu kuu za kuharibika kwa watoto ni kutengana kwa wazazi wao, na hili liko wazi, halihitaji tochi. Kwa hiyo usighadhibike, chukua wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema la taghadhab. Na ndio maana ukikasirishwa na mwanamke anakukasirisha wewe, usizungumze kitu. Miongoni mwa yanayotibu maradhi hayo kwamba yeye amepanda juu, wewe jishushe chini, kama alivyosema yule sahaba kumwambia mke wake, nikighadhibika wewe sema maneno yatakayoniridhisha, na ukighadhibika wewe, mimi nitakwambia maneno ya kukuridhisha. Haiwezekani kwamba wewe uvute na mimi nivute, tutakata kamba, itakatika. Ukivuta mimi nalegeza, ukilegeza mimi navuta. Hii ndio siasa ya kuishi nao, kwamba akisema na wewe unasema, akisema shetani anakuja anakuja anakuja, analikuza jambo. Lakini mwanamke akikwambia maneno yake msikilize mpaka mwisho, usimjibu, kaa kimya, muda ule utapita. Atakushika sikio, atakuvuta, naongea na wewe, naongea na wewe, anakufinya hapo kwenye sikio. Wewe mtoe hivi, mwambie Allah akuongoze, Allah yahdik, Allah yahdik. Bas, la taghdab, kwa maana usifanye yatakayohimi ambayo hayatohimidiwa mwisho wake wakati wa ghadhab. Hilo hupelekea kamba ya ndoa yenu kukatika. Hii ni wakfa ya kwanza, kuanzia muhadhara ule na muhadhara huu ni wakfa ya kwanza, kipengele cha kwanza kabla ya kutoa talaka. Huu ndio mwisho wa kipengele cha kwanza. Kwa hiyo mengine inshallah ija kutokea ndoa nyingine tutakuja kuanzia hapa kwenda mbele. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.